E bana, huko Jangwani kumenoga tena, kumenoga kweli kweli. Wanasemaje wakati huu? Wataelewa tu tena, wataelewa kweli kweli kwa sajili ambazo zitakazoweza kufanyika katika klabu Young Africans, katika klabu ya wananchi, zitakuwa sio sajili za kitoto, zitakuwa ni sajili ambazo zitaweza kutigisa Afrika kiujumla, so Tanzania tu, Afrika kote kiujumla. E bana, tunafahamu kwamba Young Africans katika dirisha dogo la usajili ameweza kufanya sajili za kibabe sana, kuchukua wachezaji takriban kama watano hivi na kuweza kuwadondosha katika klabu hiyo Young Africans, huku wachezaji hao kila mmoja akiwa na sifa zake tofauti tofauti, baadhi ya wachezaji wakionekana kuwa ni hatari hatari kweli kweli, na watakuja kuongeza nguvu kubwa sana katika klabu hiyo Young Africans. Tumepata kumuona Ikangalombo, lakini vile tumepata kumuona Onoya, lakini vile vile tulipata kumuona Israel Patrick Mwenda. Lakini si hao tu, katika dirisha kubwa la usajili bwana, kuna wachezaji ambao wanakuja ni vyuma kweli kweli, ambao wachezaji hao watakuja kuleta matatizo katika klabu hiyo Young Africans, yani matatizo yale ya kuweza kuwakera wapinzani, lakini vile vile kuweza kuifanikisha klabu hiyo Young Africans kuweza kwenda mbele zaidi katika kombe la mabingwa huko na mashindano mengineyo. Lakini tukiachana na hayo, moja kwa moja katika dirisha kubwa la usajili, wachezaji ambao walikuwa wakitumikia klabu hiyo Young Africans hapo nyuma wako wengi sana. Mmoja wapo ni huyu hapa Fei Toto Faisal Salum kuweza kufunguka, kuweza kutua rasmi katika klabu hiyo Young Africans baada ya tetesi nyingi kusemekana kwamba anaenda Simba mara atakaye anaenda Simba mara sio anaenda Kaizer Chiefs mara sio vipi, lakini mwisho wa siku tayari imeshaweza kujulikana na moja kwa moja yeye mwenyewe akiweza kuongea na kuthibitisha ni kitu gani ambacho kinachoendelea kuhusiana yeye na kurudi katika klabu Young Africans, klabu ambayo alikuwa akiitumia au akichezea hapo nyuma na kuweza kuipa mafanikio makubwa. Lakini vile vile tusisahau kwamba yeye mwenyewe ni mtoto wa Young Africans, yani kalelewa pale Young Africans mpaka sasa Young Africans azidi kujivunia sana kuweza kumlea mchezaji huyo ambaye kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye yuko vizuri na ni mchezaji ambaye ameitumikia Young Africans kwa muda mrefu sana na mpaka kuenda katika klabu hiyo ya Azam Football Club. Sasa moja kwa moja mchezaji huyo bwana Faisal Salum Fei Toto, mchezaji ambaye ni mzuri kweli kweli, mchezaji ambaye anawakera wengi sana, hususan timu pinzani hivi waga wanakereka sana na wakiwa washatangaza baadhi ya vitu kwamba mchezaji huyu anaenda katika klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini mwisho wa siku imeweza kuishia njiani na ndoto yao imeweza kukatika. Tunafahamu kwamba Engineer Hersi Said ni rais ambaye wa heshima kweli kweli, yani yuko vizuri kweli kweli, yani ukimwongelea rais wa Young Africans au ukiongelea katika marais wa timu zote za Tanzania, katika rais ambaye yuko vizuri ni rais wa klabu ya Young Africans, rais ambaye mchezaji yote atakayemtaka lazima ataweza kumrudisha, mchezaji yote atakayemtaka lazima ataweza kumweka katika klabu hiyo ya Young Africans. Moja kwa moja ameweza kufanya mazungumzo na moja kwa moja kuweza kututhibitishia hasa hasa wale ambao wapenzi wa klabu Young Africans, wapenzi wa wananchi kuweza kufurahia kuhusiana na swala hili la Faisal Salum Fei Toto kuweza kuthibitisha kutoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Na mimi moja kwa moja nitaenda kunukuu kile ambacho kimezungumzwa na mchezaji huyo Faisal Salum Fei Toto kuweza kuongelea kutua katika klabu hiyo Young Africans kwa mara nyingine tena na kuweza kuchezea klabu hiyo Young Africans. Lakini vile vile tusisahau kwamba mchezaji mwingine ambaye ataweza kurudi katika klabu hiyo Young Africans ni mchezaji hivi mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele, na yeye katika dirisha kubwa la usajili tunamuona huyo hapo anaweza kurudi katika klabu hiyo Young Africans, na tayari yeye mwenyewe akiwa ashafunguka, lakini vile vile Young Africans wakiwa tayari wameanza kuongea kidogo chini chini, lakini tunafahamu kwamba lisemwalo lipo na moja kwa moja tutapata kuona mchezaji huyo kuweza kutua Fiston Kalala Mayele pamoja na mchezaji Fei Toto Faisal Salum. Moja kwa moja niende kunukuu kile ambacho alichoweza kuzungumza Fei Toto. Ameweza kusema kwamba ni mara nyingine tena anakuja kuichezea klabu yake ambayo iliweza kumlea, klabu ya Young Africans, klabu ambayo iliweza kumkuza kwa malezi bora kabisa. Japokuwa palikuwa kuna vikwazo vya hapa na pale, palikuwa kuna maneno ya hapa na pale, lakini yote ni mambo ya kupita na mwisho wa siku tunaweza kuyajenga upya. Na mimi ni mchezaji na mchezaji siwezi kuchagua timu, timu yoyote naweza nikachezea, ni kutokana tu jinsi nitakavyoweza kulipwa. Kwa moja kwa moja nitaweza kurudi katika klabu yangu ya Young Africans kutokana na mazungumzo ambayo tayari mpaka sasa yamefikia katika nafasi nzuri, yani katika maelewano mazuri, na moja kwa moja nasubiri dirisha kubwa la usajili litakapoweza kufunguliwa niweze kurudi katika klabu yangu huku nikiwa nimeweza kumaliza miaka yangu ambayo niliweza kusaini katika klabu ya Azam Football Club. Akiweza kusema kwamba anafurahi sana kuweza kurudi katika klabu hiyo Young Africans, lakini vile vile anafurahia sana na nampongeza sana Engineer Hersi Said kuweza kufanya mambo kuwa sawa na kufanya yeye kuweza kurudi katika klabu hiyo Young Africans. Na imani watu wengi walikuwa wamenimisi hasa hasa Mashabiki zangu wa klabu hiyo Young Africans waweze kuwa tayari na waweze kutegemea kitu kizuri pale nitakapoingia rasmi katika klabu hiyo ya Young Africans.